Jamani, hongereni sana kwa fursa hii. Naamini ya kwamba inakwenda kubadilisha maisha yenu. Naomba kila mtu achukue bahasha yake.
Eh, why you always me?
Pale kuna nini pale?
Wale ni ombaomba wanapewa milioni 10 10 kwa ajili ya mitaji yao.
Wale pale ni ombaomba wanapewa hela milioni 10?
Kwa ajili ya mitaji.
Ah, asante.
Eh, why you always me?
Sasa jamani, bila kupoteza muda.
Asante.
Okay, sasa sisi kama viongozi
Kiongozi, samani, mimi ni ombaomba pale Ubungo.
Ubungo.
Eh, nilikuwa peke yangu.
Sawa, karibu. Sisi na viongozi wenzangu tulikaa tukadiscuss na tukaja na hii mbinu kuhakikisha kwamba tunazuia ombaomba katika mitaa yetu.
Yesu!
Kwa sababu ongezeko limekuwa ni kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwenye bahasha humo hakuna hizo milioni 10. Humo ndani kuna barua, lakini pia kuna ufunguo. Hiyo barua inakupa maelekezo ya chumba utakachoenda kufungua kwenye huo ufunguo, ambapo kwenyewe mkishafungua hapo mtaenda kukaa kwenye mashamba ya jeshi, mtalima miaka 25.
Inamaanisha sisi hapa ombaomba tumekamatwa, tupewe hiyo milioni 10 kama mtaji wa kila siku tuongezee.
Ampewi.
Kwa nini sasa?
Sasa hizo ni mbinu za kuwakamata kuhakikisha kwamba kwa sababu nyie Hatujawadanganya.
Inamaanisha mmetudanganya. Tumeingia kwenye mkenge.
Mmeingia kwenye mkenge.
Kwenye mtego.
Ndio. Kwa hiyo mkishakaa huko miaka 25 baada ya akili zenu kukaa sawa sasa ndio tutakuja tutawapatia hizo milioni 10.
Hata hivyo kiongozi, mimi tu nilikuwa napita.
Hebu nani kiongozi?
Kiongozi, nasemaje kiongozi?
Hapana, kamata huyo, nibebe huyo.
Nasema mimi hapa, mimi si Ah, kiongozi, how are you?
Nibebe kwanza huyu anaonekana ni
Shalom shalom. Viongozi, mimi hapa sio ombaomba wa Ubungo wala Kimara. Mimi nimetoka zangu kutandika mkeka na pali pesa.
Peleka kule huyu.
Haya kama usikii.
Peleka.
Kiongozi, kiongozi.
Wewe nyamaza wewe. Nyamaza.